Yesu asifiwe. Tarehe 16 mwezi huu wa 10, saa 12 asubuhi, kipindi Utupe Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka MBONALIBHA kutoka Word Eternal Ministries. Tumeanza kuangalia sifa, tulisema tutaangalia sifa 10 za mfumo wa Kisodoma ambao ni mfumo kinyume na ule mfumo wa Melkizedeki aliye kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwenye Mwanzo sura ya 14 tuliona mifumo miwili ambayo yote ilikuwa inashindana au inampa ofa Abraham ya kutaka kumfanikisha kiuchumi. Moja kwa baraka ambazo sura ya 4 mstari wa 19 zinatuonyesha Abraham alipewa baada ya kupewa ushirika mtakatifu, na mmoja kwa kumpa Abraham mali ambazo Abraham baadaye anazikataa. Tayari tumeona sifa kubwa tatu za mfumo huu wa Kisodoma ambao tulikuwa tunauangalia. Moja tulisema, unakumbuka, inaondoa heshima ya tabakarika. Watu wote, vijana kwa wazee wa Sodoma, wote walikuja kutaka kufanya tendo la ndoa kinyume cha utaratibu na wakaona ni kawaida. Inakuza au kuona mapenzi ya jinsia moja kwamba ni jambo la kawaida. Lakini pili, ukaidi wa kingono, maana yake hakuna miiko, wanaume kuwaingilia wanawake wanaona ni jambo la kawaida, au wanaume kuingilia wanawake kinyume pia cha maumbile wanaona kuwa ni jambo la kawaida, na hilo linatengeneza mfumo ambao ni kinyume na mfumo wa kimungu wa Kisodoma, na mafanikio yote ya kiuchumi yanayotokana na jambo hilo yanakuwa ni kinyume cha Mungu. Miaka kadhaa ya nyuma, sehemu fulani sitahitaja, lakini tulikuwa tunahudumia watu na wakawa wanakuja wadada wengi wa jamii fulani ambayo pia sitahitaja kwa sababu fulani fulani, lakini jamii fulani ambayo si Wakristo, ni jamii ambayo si Wakristo, wanaabudu Mungu mwingine, lakini wakawa wanakuja kutaka maombi hilo eneo, kuja kutaka hilo maombi hilo eneo, na wanaona na watu wazima kipindi hicho ambacho walikuwa wanahudumu. Lakini baadaye wale watu wazima wanatuambia habari zao, ni wadada ambao wamefika umri kwa mfano wa kuolewa, na sasa wanapata shida, maana yake wengine wamelipiwa mahali, wengine wamechumbiwa kwa utaratibu wa kwao. Kwa utaratibu wa kwao, mdada anayepaswa kuolewa anatakiwa kuwa mdada ambaye bado hajaguswa, ni mwanamwali kama hii wa Mwanzo sura ya 19 inavyosema, maana yake ambaye bado ni bikira. Na hawa wadada wakawa wanatunza hilo, kwa sababu ukiolewa ukakutwa tayari umejichafua ni shida kwenye jamii, unatengwa na jamii, unaweza hata kuuawa. Lakini wanataka kwenda na mfumo ulivyo na wenyewe kuwa na mahusiano na wakaka na watu wengine. Sasa wanafanyaje? Wapate fedha labda kama watu wengine, wawe na boyfriend na mfumo huo. Na wale wadada wakawa wanafanya jambo la ajabu sana, wanaenda na wanakuwa na mahusiano na wanaume, lakini wanakubali kuingiliwa kinyume cha maumbile, na ikawa inawapa shida sana wanapo sasa kufika muda wa kuolewa, waume zao hawajui, wanatamani waondokane na hiyo kadhia. Sasa wanakuja kwenye maombi. Nikajua tatizo hili ni kubwa, lakini nini kimesababisha mfumo wa Kisodoma, mfumo wa Kibabeli unakusukuma kufanya ukaidi wa kingono na kwenda kinyume na utaratibu wa taratibu za Mungu, na ukifikiria kwamba unafanikiwa, lakini ukweli ni kwamba unapoteza. Leo nakupa sifa ya 4 ya mfumo huu wa Sodoma ambao unaipata hapo hapo Mwanzo sura ya 19 ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 11, utaona sifa nyingine ya 4. Moja ya sifa kubwa kwenye mfumo huu wa Kisodoma ambao ni sifa yetu ya 4 ni kwamba huu ni mfumo ambao siku zote unaharibu mbegu, unaleta uharibifu wa mbegu. Ni mfumo ambao usingetaka upate uzalishaji kupitia mbegu, ili uendelee kuwa tegemezi na uendelee kudumu katika uovu. Na unaliona hili kwa sababu gani? Kwa sababu huu mfumo wa Kisodoma ambao unaona hapa ulikuwa ni mfumo wa aidha mapenzi ya jinsia moja au kinyume cha maumbile. Na unajua uzalishaji uko kwa mtu mume na mtu mke kukutana na kufanya tendo la ndoa sawasawa na Biblia, na kinyume cha hapo hakuna uzalishaji. Hata pale ambapo sasa tunatumia teknolojia, lazima mtu mume na mtu mke ahusike. Sasa mtu mume na mtu mume wanapohusiana hakuwezi kuwa na uzalishaji. Kunaweza kuwa kuna tendo lakini hakuna uzalishaji. Mtu mke na mtu mke wanapohusiana hakuwezi kuwa na uzalishaji. Hata kama mbegu itatoka au itafanya, haiwezi kuzaa. Mbegu inazaa pale ambapo mtu mume na mtu mke wanahusiana. Mfumo wa Kisodoma unapromoti Mtu mume na mtu mume au mke na mke au mume na mke, kinyume cha maumbile kuhusiana. Na kwa hivyo mbegu zozote za uzalishaji ambazo zinatoka kuzaliwa pale zinahesabika kuwa ni upotevu. Kwa hiyo ukishaona kila mtaji unaopewa unapotea, ukishaona kila wazo ambalo unalo kama mbegu kabla hujalianzisha au umelianzisha linakufa, maana yake ujue kuna mfumo ambao unapinga uzalishaji wa kiuchumi kutokea kwenye mbegu. Ni mfumo ambao utakufanya ule mbegu siku zote na hiyo mbegu isikuzalie. Najua Wakorintho ile wa pili sura ya 9 jinsi ambavyo inasema, yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atazidisha na kuongeza mazao ya mbegu. Kwa hiyo Mungu anapokubariki anakupa kwenye baraka moja mbegu na mkate, na ni jambo la msingi sana kuweza kujua mbegu ni nini na mkate ambao ni riziki yako ya kila siku ni nini, ili uweze kuizalisha ile mbegu. Utakumbuka tulisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 kuendelea hadi kule 29 mstari wa 11, nafikiri pale pia anazungumza ya kwamba Mungu alivyoumba, aliumba miche ambayo ina mbegu na miti yenye matunda ambayo ndani ya matunda kuna mbegu. Kwa hiyo kanuni ya kimungu ya kuzaa ni kutokea kwenye mbegu. Mbegu iendelee kujizalisha. Ndio maana alivyomuumba mwanadamu, alimuumba mara moja tu kwa kufinyanga kwa udongo. Hakurudia tena mavumbini kufinyanga mavumbi kumpata mwanadamu. Lakini alivyomuumba mwanadamu akaweka mbegu ya uzazi ndani yake kwa mwanaume, yai la uzazi kwa mwanamke, ili mwanaume huyu na mwanamke waendelee kuzalishana kwa sababu amefanya uumbaji mara moja. Na ndivyo ilivyo, Mungu anakufanikisha kupitia mbegu. Moja ya sifa kubwa ya mfumo wa Kisodoma ni kuua hiyo mbegu, au hata kama ipo uifanye isizalishe, uifanye isiwe na matunda, uifanye isiwe na msaada. Kazi yake ni kuua mbegu. Usizae kupitia mbegu ili uendelee kuwa tegemezi. Karibu kesho saa 12 asubuhi tutaendelea na sifa zingine kadri Mungu atakavyotujalia. Amen.